Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, bwana, ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania, of course. Big thing sana kwamba sasa hivi una enjoy na umesubscribe channel yetu na kila kitu ambacho kinafanyika inakuwa blessing sana, au bwana. Kumekuwepo na tetesi nyingi sana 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 kuhusiana na wasanii kulogana, au bwana, kwa muda mrefu sana. Of course, kama nakumbuka vizuri, kuna wasanii wengi sana ambao wao wanakuambia tayari walishaenda kwa mganga, watu wakarogwa na wakafanikiwa. Kama nakumbuka kuna baadhi ya interviews ambazo alikuwa akizifanya Mkojani, yeye alithibitisha kwamba bwana yeye mpaka kufikia pale alishapita kwa waganga kibao na hao waganga ndio wakamfanya mpaka afanikiwe. Lakini for this time around kuna wasanii wengi sana ambao mpaka sasa hivi wanaamini wao wanaamini kurogwa, lakini pia wanasema kila kitu kinakaa sawa. Kama nakumbuka vizuri, kuna baadhi ya interviews ambazo aliwahi kuzifanya Harmonize kipindi kile katua tu airport, akawa anasema Diamond aliwahi kumwambia kwamba yeye hamwezi kiuchawi, hamwezi kipesa, hamwezi kiserikali, na mpaka kufikia stage ya kwamba nipe mkono tupimane nguvu, lakini yote ni itikadi tu za kwamba watu wanaamini kwenye uchawi. Sasa hebu tuanze pale Konde Gang, sehemu ambapo wasanii wako wengi sana na wasanii pia wanatafuta riziki zao pale. Wako wasanii wengi ambao wamesajiliwa hapo, lakini tunakumbuka vizuri msanii wa kwanza kuchukuliwa pale alikuwa ni Ibra ambaye pia alifanya vizuri sana sana. Msanii wa pili alikuwa ni mtu ambaye alichaguliwa pale, alichukuliwa pale pia alikuwa madada ambaye always watu wengi waliamini of course kwenda pale kutasababisha mpaka aweze kufanya vizuri zaidi au vibana. Lakini kama nakumbuka vizuri ni kwamba wakati bidada anaingia pale kulikuwepo na story nyingi sana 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 behind ambazo inasemekana bidada bwana alikuwa anaumwa ule mguu na boss akaamua kwamba mimi nitakupeleka India ukafanyia upasuaji na huo mguu wako uweze kupona na uanze kufanya kazi zako rasmi ukiwa na furaha tele au vibana. Sasa hiyo haikutuzuia si kuanza kupeleza ndani ndani kipi ambacho kinafanyika. Kumbuka sasa hivi ni karibia mwaka wa pili, of course mtu ambaye alimwahidi kumpeleka huko Anjella bado yuko pale Konde Gang na maisha yanaendelea na mguu wake si bado yuko kama vile ambavyo ulivyo. Sasa story ambazo ziko mtaani sasa hivi ni kwamba Sarafina ilibidi asajiliwe kuingia Konde Gang. Tunamjua wote Fina vile ambavyo anafanya vizuri sana sasa hivi, lakini Fina wakati anafanya process za kuingia Konde Gang, issue ikabuma, Fina hakuingia tena Konde Gang, na sababu kubwa inasemekana ni Anjella yeye anasambaza story za Konde Gang nje kwa watu ambao sio watu wa Konde Gang au vipi bwana. Lakini pia Anjella bwana, story za chini chini kwamba yeye alimuuzi bosi wake kwamba anatoa siri za Konde Gang. Pia alipewa gari naye akakimbiza kumpa mpenzi wake. Yeye akawa anatembelea Uber, bosi alimpotezea vile vile. Alishaienda kwa mganga, unaambiwa kutaka kumloga bosi wake, lakini mganga wake akamwambia bosi wake ameshachukua nyota yake, hivyo yeye asubirie mpaka ambapo ataweza kuona kipi ambacho kitafanyikaga. Lakini for this amount ni kwamba yeye kama yeye basi watu wanakuambia alivyoenda kuambia bwana anataka angalie, wanaambia bwana, akaambia bwana bosi wake yeye kachukua nyota yake, yani Harmonize kachukua nyota ya Anjella au vipi bwana. Asa Anjella unaambiwa kamind kichizi chizi kumind bosi wake kwamba yeye anaamini amechukua nyota yake. Sasa wakati huo bosi anaamini, alivyokuja kumuuliza sasa Anjella akatoka kaza kumuuliza bosi wake kuhusu nini, afu bosi akamwambia wewe, kati ya mimi na wewe nani mwenye nyota? Au ni kati ya Harmonize na Anjella nani mwenye nyota kali? Na Anjella akajibu kwamba mwenye nyota kali ni Harmonize au vipi bwana. So kinachoendelea sasa hivi ni kwamba bosi ni kama akampotezea Anjella hivi kwamba anahisi ni mtu ambaye sio sahihi tena kuwepo Konde Gang. Sasa tusubirie kipi ambacho kitakuja. Je, uchawi utaendelea au Fina atajiunga na Konde Gang? Lakini for this amount story ambazo ziko, Fina bado ni mtu sahihi sana ambaye yupo kwa ndugu yake ambako anasimamia mpaka sasa hivi, lakini hatujui kitachoendelea kitu gani. So endelea kusubscribe na kuenjoy channel yetu. Mimi ni Swaiba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.